Yanayoendelea sasa hivi. Jana tulisikia rais akisema kwamba wale watu waliohusika katika maandamano ya hiyo majuzi, kuna wale waliopoteza maisha yao, kuna wale waliopoteza mali yao, kuna wale ambao waliumia, walipata injuries, eh? Shida tulio nayo ni kwamba sijui atajuaje, sijui kama kuna takwimu ya kutosha kujua kwamba na fulani na fulani, kwa sababu huenda wengine watajitokeza ambao labda hawakuwemo. Lakini hata hivyo kama ataweza kuwatambua, sijui atatumia criteria ipi kuwa compensate wale ambao walihusika katika hali hiyo, sababu mwaka wa 2017 ni mbali, haya 2022. Na tena swali lingine ambalo ningependa kuuliza ni hili. Okay, huenda labda ana nia nzuri, lakini je, na wale ambao walihusika katika post election violence 2007, 2008, hao pia waliathirika. Kwa mfano nikichukua mfano wale walioathirika kule Eldoret, kuna watu Kiambaa, ni Kiambaa ama Kiambaa Church, wale walioungulia, kuna wale walioungulia kwenye kanisa kule mpaka saa hizi bado hawajafanya nini? Hawajakuwa compensated. Sasa sijui kama wao pia watakumbukwa ama hawatakumbukwa, kwa sababu wao pia watajitokeza. Mbona wewe unataka kucompensate hawa wajuzi wa 20, 2017 na 2022 na wale wa 2007, 2008, je? Sijui atachukua mbinu gani kujua kwamba hawa ndio wanastahili. Ni jambo nzuri, sio mbaya, lakini huenda litamchanganya kidogo. Sio kwamba mimi ninaliunga mkono kama kweli wana mpango mili, lakini shida niliyo nayo ni kwamba mbona umesubiri mpaka wakati huu? Sababu jambo hili lingeshughulikiwa kitambo sana. Kama lingeshughulikiwa kitambo, labda hata tungekuwa na maandamano ya 2022, watu hawangeumia vile waliumia. Eh? Hili jambo lingeshughulikiwa haraka kama kweli walikuwa na nia ya kuwasaidia wale ambao waliathirika. Sasa hata hii ingaje mimi ninaona kama wana mpango mzuri ni sawa, ni mpango mzuri na ni wazo nzuri ambalo rais ako nalo. Ni imani ya kwamba wale watakao benefit watafurahia. Wale ambao labda nyumba zao ziliharibiwa, kwa sababu unajua compensation inamaanisha nini? Sio pesa tu. Hata wale ambao nyumba zao zilifanya nini? Zilichomeka pia watahitaji wafanye nini? Wajengewe. Eh? Wale ambao wako hospitalini wanataka walipiwa nini? Bill. Eh? Wale ambao sijui wale ambao watoto wao hawaendi shuleni pia wanataka watoto wao wafanye nini? Waende shule wasomeshwe na hiyo compensation. So it may be a good idea or it's a good idea, but how it is going to be done, the criteria that they are going to employ, ile ambayo watatumia, ndio sijui watatumia mbinu gani kutambua ya kwamba huyu anastahili, huyu hastahili. Eh? Huyu anastahili kiwango fulani, kwa sababu sijui kama itakuwa sawa compensation, sijui wameamua kwamba watawapatia pesa zipi ngapi, kama ni milioni 1 au kama ni milioni 200, kwa sababu mwingine akipewa milioni 1 na mwingine apewe 200 pia kutakuwa na shida. Mbona huyu amepewa shilingi kidogo nyingi kuliko za sasa? Mbinu hiyo sijui watatumia mbinu gani. Ninajua labda wana mpango wao, sababu wakitambua seme mbele ya watu labda wamekaa wamesha, lakini ningependa kuwapatia ushauri ya kwamba wafikirie vizuri ili isije likaleta utata, lisije likaleta vurugu tena baadaye, kwa sababu kuna wale ambao wangependa pia wajue ukweli wa mambo haya.